Na la mwisho liko hivi: haya matatizo ya uwakilishi yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa za watazamaji wa kimataifa na wa ndani, wanasema mfumo wa uwakilishi wa Tanzania haufai kwa sababu kura moja inatakiwa kuwa na uzito sawa na kura nyingine. Uzito wa kura ya Dar es Salaam, kura moja ya Dar es Salaam unatakiwa uwe sawa na uzito wa kura moja Kagera au Mwanza au Zanzibar au wapi. Sasa, na sababu ni rahisi sana. Wanaowakilishwa sio ni binadamu. Tunachagua wabunge watakaowakilisha binadamu. Hawatawakilisha ng'ombe, hawawakilishi milima, hawawakilishi mabonde, hawawakilishi barabara, wanawakilisha binadamu. Na kwa sababu wanawakilisha binadamu, lazima kuwe na usawa wa uwakilishi wa binadamu hao. Ndio maana kwenye nchi za kidemokrasia, ukienda Marekani, kuna jimbo linaitwa Vermont, lina mbunge mmoja tu kwenye House of Representatives. Jimbo la California lina wabunge 54 kwa sababu wanawakilisha binadamu, sio milima na mabonde au bahari. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa kidemokrasia uliokuwa sehemu yetu ya katiba kwa miaka 30 urudishwe, kwa sababu ni uwakilishi wa kidemokrasia. La mwisho namalizia, ukiangalia takwimu za tume za hili swala hili, kuna mikoa katika nchi hii, nazungumza Tanzania, Tanganyika, Tanzania bara, katika mikoa 26 ya Tanzania bara kuna mikoa 10 ambayo idadi yake ya wapiga kura kwa takwimu za tume ilikuwa ni wapiga kura milioni 16 uchaguzi uliopita. Asilimia 55 ya wapiga kura wote toka mikoa 10. Hiyo mikoa 10 ilikuwa na majimbo 99, asilimia 44 ya majimbo yote. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na wapiga kura milioni 13, asilimia 45 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2020. Mikoa hiyo yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na majimbo 125, asilimia 56 ya majimbo yote. Nilifikiri na kanuni ya kidemokrasia inasema wengi wape, walio wengi wape majimbo zaidi. Kwa Tanzania wachache wape, wachache wape, walio wachache wape majimbo mengi. Hiyo sio demokrasia. Nawashukuruni sana.